Mtazamaji, katika uchambuzi wa hadithi fupi Damu Nyeusi, ni kitabu ambacho kimeandikwa na Ken Walibora na Said A. Mohamed. Na kutupeleka katika uchambuzi huu tuna mwalimu ambaye ni anajulikana kwa jina Rose Awuor Okello. Ni mwalimu Nairobi School, mtangazaji Kamusi ya Changamka Nation Media Group, redio, mwasisi wa Kiswahili Kienzini KBC kutoka mwaka wa 2006. Pia ni mwanajopo wa Kiswahili katika taasisi ya elimu KIE. Bi Okello pia ana ule uraibu wa mchezo wa kuigiza. Yeye ndio msimamizi mkuu wa chama cha drama ama kikundi cha drama Nairobi School, na naarifiwa ya kwamba kila mwaka mchezo wake wa kuigiza hufika katika kiwango cha kitaifa. Basi bila kupoteza wakati, nitamwalika Bi Okello aje atuelezee hadithi fupi ni nini, ploti na kadhalika. Karibu sana Bi Okello.
Asante Bwana Wambugu.
Karibu katika studio za Nuru ya Sanaa Media Productions.
Nashukuru, nashukuru. Hujambo mtazamaji na karibu katika msururu huu wa uchambuzi wa hadithi fupi kutoka katika diwani ya Damu Nyeusi na Hadithi Nyingine, kitabu ambacho ni kipya kitaanza kushughulikiwa kuanzia mwaka huu. Wanafunzi ambao watakaojibu maswali kutokana na kitabu hiki ni kuanzia mwaka 2013, na katika kitabu chenyewe kuna jumla ya hadithi 13. Na kabla sijaingilia masuala ambayo yameangaziwa katika kitabu chenyewe, ni kwamba ni hadithi fupi. Kuna tofauti katika uchambuzi wa fasihi andishi, kuna riwaya, kuna tamthilia na kuna hadithi fupi. Tofauti ikiwa ni kwamba tamthilia ni mchezo wa kuigiza, riwaya ni hadithi ndefu ya kubuni ambayo inashughulikia wahusika mbalimbali, tukiangalia pamoja na mbinu alizotumia mwandishi, na wahusika tunaangalia katika hali zao mbalimbali na mabadiliko yao katika maisha yao kikawaida. Lakini tofauti katika hadithi fupi ni kwamba ndiyo tutaangalia mbinu, tutaangalia wahusika, lakini mara nyingi utakuta kwamba katika hadithi fupi ni mhusika mmoja ambaye ameangaziwa sana, na haswa mwandishi huenda moja kwa moja katika maudhui ambayo mhusika yule ameyabeba ama yaliyosheheni katika yule mhusika mmoja.
Je, ploti ni nini katika uchambuzi? Kwa sababu sasa ninaona tunaingilia sehemu ya uchambuzi.
Ploti ni mtiririko wa vitushi katika kazi ya fasihi, matukio ambayo yako kuanzia mwanzo wa hadithi mpaka mwisho. Japo ni hadithi fupi, hatusemi kwamba hadithi fupi ni kama riwaya fupi, lakini utakuta kwamba kuna yale maswala ambayo mwandishi ameyazungumzia, kuna pale alipoanzia na pale anapokamilishia yale maelezo yake, ndipo tuweze kupata kwamba anazungumzia kitu gani. Kwa hivyo ploti ni vile ambavyo amepanga yale maelezo yake
Naam.
na mwingiliano wa wahusika ni wawili ama watatu, lakini mara nyingi utakuta kwamba ni mmoja ameangaziwa zaidi.
Bila shaka nimeelewa ploti. Sasa kuna swali lingine ambalo ningependa pia unielezee, mbinu.
Mbinu.
Wakati tunazungumzia mbinu tunamaanisha nini? Nimesikia wanafasihi wakizungumzia mbinu.
Unajua mwanafasihi ni mwanasanaa.
Naam.
Jinsi ambavyo tuna yule ambaye anafinyanga vyungu, anatumia kitu gani? Wajua mimi ni mwalimu, mikono na nini, anatumia vifaa vipi?
Anatumia mikono.
Anatumia udongo, sio?
Udongo ya.
Anatumia udongo. Fundi wa mbao, seremala atatumia mbao.
Anatumia mbao.
Lakini mwandishi wa fasihi, kwa sababu hii ni fasihi andishi, tuna fasihi simulizi pia.
Naam.
Mwandishi anatumia lugha. Lugha yake ameitumia vipi? Na ni jinsi alivyotumia lugha yake ndivyo utakapomfanya yule ambaye ni msomaji atake kujua zaidi kumetokea nini. Kwa hivyo huenda akatumia labda nyimbo katika kazi yake.
Ama naam.
Kuna wimbo mhusika fulani, kutakuwa kuna wimbo labda unaimbwa, ama anaweza akatumia kama vile kuna barua ambayo imetumika ama shairi.
Barua na kadhalika.
Kisha kuna tamathali za semi. Walimu pamoja na wanafunzi hukanganyika tofauti ya mbinu za lugha na tamathali za semi.
Na tamathali za usemi. Kidogo hapo ni kukatize kidogo.
Wakati unaposema mbinu, je, ni mtindo?
Ni mtindo.
Nimeona ni kama mtindo jinsi hata watu wengine kama wewe jinsi ulivyojiandaa nywele yako.
Ni mtindo. Aha.
Huo ni mtindo wako.
Eh.
Kuna wengine wananyoa upara na ni wanawake.
Eh.
Huo ni mtindo wao.
Huo ni mtindo wake.
Sasa nimeelewa mbinu.
Hata ususi pia kuna mtindo.
Na je,
Kuna wale ambao wamesonga wanaitwa kamatana, kuna aliyesonga matuta, ule ni mtindo.
naam, naam,
Ukiulizwa amesuka nywele mtindo gani, utasema ni mstari wa mlazo ama amebundikwa.
naam. Siko makini sana na hiyo lakini nimeelewa mtindo. Sasa nilikuwa nikitaka
Kuuliza si ujinga, ni kutaka kujua.
bila shaka ningependa kujua tamathali za usemi ni nini sasa.
Tamathali za usemi ni kama vile kuna yale ambayo ukiangalia tu, kwa mfano methali,
Mhm.
utajua kwamba hii ni methali, sio?
Ni methali.
Anaweza akatumia misemo, akatumia nahau.
Ama ni ile lugha ambayo iko kwenye jamii. Kwa mfano hiyo methali unavyosema ni kitu ambacho mtu hawezi kuringa akasema mimi ndio nimebuni.
Naam, si yake. Na utakuta kwamba zile zinatumiwa ili kutia ladha lugha. Ni kama chakula.
Naam,
Kuna chakula ambacho unaweza kupewa chakula kilichochemshwa tu, hakina hata chumvi, na kuna kingine ambacho kimetiwa chumvi, kimetiwa mafuta, kuna vitunguu, kuna pilipili, kuna yale yote viungo vya lugha.
naam, naam,
Kwa hivyo tamathali za lugha huongezea utamu katika lugha.
naam.
Naam.
Lakini mwandishi hawezi kuzienzi akasema hii methali ni mimi nimeitunga.
Si yake, ni ya jamii, ni mali ya jamii, na inatokana, anachota kutoka katika fasihi simulizi, ni mali ya jamii.
Naam. Sasa nimeelewa basi tofauti ya mbinu na tamathali za usemi. Je, nayo maudhui ni yepi?
Maudhui ni maswala ambayo mwandishi anazungumzia, na kabla hatujafikia maudhui kuna dhamira. Dhamira ni wazo ama lengo kuu. Ni kitu gani kilichomfanya mwandishi akaandika kazi ile? Ni kwa nini akaandika Damu Nyeusi? Ni kwa nini akaandika hadithi Maeko? Kwa sababu tunajua kwamba mwandishi yuko katika jamii, maswala ambayo yako katika jamii, fasihi ni kioo cha jamii.
Ni kweli bila shaka.
Mambo ambayo tunayaona katika jamii ndio ambayo tunayazungumzia, kwa sababu mojawapo ya majukumu ya fasihi ni ili kuweza kutuadibisha na kutuelekeza na kutuonya na kutuelekeza. Kuna jambo ambalo ameliona katika jamii ambalo angependa kuliangazia. Je, ni mafunzo yapi tunayopata kutokana na hadithi? Kwa mfano, hadithi kama Mke Wangu, ni suala lipi limezungumziwa pale? Dhamira ni kile ambacho kimempatia msukumo. Labda aliona jinsi ambavyo, kwa mfano, msimulizi alichaguliwa mke. Tutazungumzia zaidi tutakapokuwa tunaangalia vitushi.
Naam.
Anachaguliwa mke kwa sababu ni utamaduni wao, mke atafutwe na wazazi wake. Halafu tunaona mwisho ile hadithi ni funzo gani tunapata, kwamba utamaduni ambao umepitwa na wakati tunapaswa kuuacha.
Nimeelewa kwamba maudhui ni maswala mazito mazito ambayo yanajitokeza katika kazi yoyote ya kifasihi.
Naam.
Bila shaka hata mwanafunzi anayetazama najua ameyapata hayo waziwazi. Twende moja kwa moja kabla hatujaanza sasa uchambuzi wenyewe. Ningependa unielezee pia wahusika ni watu ama ni viumbe ama ni kitu gani?
Nitakupatia mfano kidogo nje ya kitabu.
Naam,
Ikiwa kuna, tuseme kwa mfano, maziwa yanatoka Nyandarua, tunataka yafike Nairobi, tutayasafirisha vipi?
naam. Labda na kwa magari
Tutaweka katika magari, sio? Ama kabeji.
naam.
Kwa hivyo wahusika ni wale viumbe ambao mwandishi anawatumia kubebea maudhui yake.
Naam. Nimeelewa.
Anabeba yale maudhui kumletea yule ambaye ni msomaji wake. Kwa hivyo ni viumbe ambao amewabuni wahusika.
Amebuni.
Kama kuna maudhui ya ubaguzi, lazima kuwe kuna mmoja anayebaguliwa na mwingine.
Naam.
Naam.
Ili yaonekane kwenye kazi ya kifasihi. Nimeelewa na nimefurahia huu mfano wako wa wahusika. Nimeelewa vyema.
Kwa ujumla, masuala ambayo yamezungumziwa katika hadithi zote, hadithi ni 13 na waandishi mbalimbali, Mohamed Said Abdullah, kuna Doreen Baingana na kuna Abu Marjani, wale wote. Masuala aliyozungumzia tunayaita mwanafunzi kwamba ni masuala ibuka. Mambo ambayo masuala ibuka ni mambo ambayo yanatuathiri katika jamii kwa sasa.
Maswala ya ibuka ni yepi?
Kuna mambo ambayo zamani yalikuwa hayazungumziwi, yalikuwa hayashughulikiwi, lakini sio kwa sababu yalikuwa hayatuathiri, yanatuathiri, lakini tunanyamaza kwa sababu ya ulimwengu ulivyokuwa, jinsi ulivyokuwa.
Lakini kwa sababu kuna ule mwingiliano wa tamaduni mbalimbali, tunajua kwamba kumbe kuna swala ambalo linaweza likakukabili na ukalizungumzia na ukawasaidia wengi. Kwa hivyo kuna kwa ujumla masuala aliyozungumzia ni kama vile kuna swala la udhalimu linazungumzia katika hadithi zaidi ya moja. Kwa mfano katika Damu Nyeusi, hadithi yenyewe, Fikirini akiwa uzunguni, tunaona kwamba anadhulumiwa na wale wazungu weusi ambao ni wenzake.
Naam.
Kuna swala la ubaguzi.
Naam.
Kuna ubaguzi wa kijinsia, kuna ubaguzi wa kimapenzi, tutaangalia katika hadithi mbalimbali.
Bila shaka.
Halafu swala la umaskini limeangaziwa sana, na tunaangalia kwamba katika mambo yale ambayo tunajaribu kuyapiga vita ni swala la umaskini katika jamii. Hatupaswi kubaki katika hali moja.
Ni kweli.
Kama ni hali ya umaskini, lazima tubadilishe ile hali yetu, tuwavute wale ambao wako chini. Lile swala la umaskini limeangaziwa katika hadithi ya yule mwanafunzi, yule msichana ambaye alikuwa anaitwa Kananda.
Naam.
Hakwenda shule kwa sababu ya umaskini katika jamii yake. Alafu kuna utabaka.
Naam.
Katika jamii kuna matabaka mbalimbali. Kuna walala hoi na kuna walala heri.
Naam.
Kuna wengine wako juu, wengine wako chini, na matajiri.
Maskini na matajiri. Ah, bila shaka.
Na si kwamba ni kawaida yale kuwepo katika jamii, lakini kuna wakati ambapo ule mwanya, ule mgawanyiko wa kimatabaka, ule mwanya ni mkubwa sana.
Yeah.
Hatuwezi kuwa sawa, lakini angalau wale ambao wako chini kidogo hali yao iweze kuinuka, lakini lipo.
Naam.
Kuna wale ambao wako juu wanaonyanyasa walio chini. Halafu kuna swala la ushirikina. Na swala hili la ushirikina tunajua kwamba linarudisha nyuma sana maendeleo. Utakuta kwamba kwa mfano katika jamii mtoto labda amekuwa mgonjwa, lakini kwa vile mzazi haamini kwamba ule ugonjwa upo, anasema kwamba lazima kuna jirani yangu ambaye ameniroga, ama nilikutana na paka mweusi ndio maana nikapatikana na jambo kama hili.
Naam. Naam.
Na utakuta kwamba ule ushirikina unaturudisha nyuma.
Nakuelewa. Nyuma sana.
Tunaona katika Glasi ya Mwisho Makaburini, nani anaitwa Msoi.
Naam.
Msoi anapoeleza wenzake kwamba watu wameamini kwamba ile sort imejengwa katika mava, kwamba kuna wale wafu wakati mwingine hujitokeza, na kwa vile majambazi walifahamu kwamba watu walikuwa wanajua kwamba pale mavani ikiwa wataona watu wamejitokeza watafikiri ni wale wafu wamefufuka, hawataamini kwamba kuna watu wamekuja kuwaibia.
Naam. Naam.
Walifanya
Kuwachezea shere.
kuchezea shere. Naam.
Naam.
Kisha kuna swala la ndoa. Ndoa inapaswa kuwa vipi? Ni jambo la mchezo ama ni jambo la kudumu? Tunaona kuna ndoa mbalimbali katika Mke Wangu lipo, katika Maeko lipo, tunaona aina mbalimbali za ndoa ziko vipi. Katika Maeko tunaona jinsi ambavyo Jamila anapata matatizo mengi katika ndoa yake kwa sababu ya ulevi wa mumewe. Kwa hivyo mwandishi anatuangazia ni ndoa ipi ambayo inafaa katika jamii na hata katika kanda la usufi.
Naam.
Naam. Si jambo la mchezo, ni jambo, ndoa inapaswa kuwa ya kudumu. Tunapata funzo pale. Kisha tuna usaliti nao umeangaziwa. Usaliti haswa katika hadithi ya Maeko. Tunamwona kwamba rafiki yake Hamduni, mume wa Jamila, anamwambia we achana na huyu mtu. Vijana anasema huyu mtu ni feki. Achana na huyu mtu anakutesa, mimi nitakuoa.
Naam.
Lakini tunaona kwamba ule ni usaliti kwa sababu yule alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa hapaswi kujaribu kumpembejea mke wake aweze kumchukua.
Na haya mambo yapo, bila shaka haya mambo yapo katika jamii yetu.
Halafu
Ni nchi ya Kenya tu ama aliangazia ulimwengu mzima?
yanatokea yote yako kwa sababu jamii ni jamii. Rangi zetu ni tofauti, lakini watu ni watu, jamii ni moja, jamii ni o.
Lakini jamii ni moja. Ah.
Kisha tuna ukale na usasa.
Mhm.
Na katika hadithi fupi huwa lazima kuwe na mgogoro.
Naam.
Haswa katika Mke Wangu kuna ule mgogoro wa ukale na usasa.
Na usasa.
Tuna
Ukale ni kama vile yule jamaa alikuwa akiitwa msimulizi, hakutoa kupewa jina lake.
msimulizi.
Alikuwa anatafutiwa mke. Lakini siku hizi usasa ni kwamba wewe ujitafutie, ujitetee, ufungue roho yako.
Ujitafutie, ujitetee kabisa.
Sawa sawa, nimeelewa hiyo.
Halafu swala la utegemezi lipo.
Naam.
Kuna wale ambao wanawategemea wengine tu, hawajishughulishi kufanya lolote, lipo. Kuna ushirikiano katika jamii, kwa sababu unajua kutokana na yale maudhui, yale mafunzo, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba fasihi inapaswa kutuelimisha.
Elimisha.
Tunapata funzo gani kutokana na kila hadithi? Tuweze kushirikiana. Kwa mfano katika hadithi ya Kikaza, ule ushirikiano katika jamii ndio unaofanya wale Wanaoongozwa kumtoa mamlakani kiongozi. Wanaona kwamba huyu kiongozi hatufai kwa sababu waliosaidia kumweka mamlakani sasa nawapuuza. Na hili jambo linatokea, sitataja ni katika nchi gani, lakini utaona kwamba lipo. Kuna ni swala ibuka.
Lakini ni swala ibuka kama ulivyosema. Kwa mfano, ni vizuri kwa sababu ni fasihi na tunazungumzia jamii pia. Nchi ya Kenya inaendelea kupata mabadiliko. Kwa mfano, wakati wanafunzi watakuwa wakifanya hiki kitabu kwa mara ya kwanza mwaka wa 2013, tutakuwa na serikali mpya ya kaunti.
Na 13.
Kwa hivyo hayo ni mabadiliko ambayo ni yanatuguza moja kwa moja, na nadhani walioteua hiki kitabu nadhani walikuwa na mawazo hayo.
Naam. Na kabla hata ya hapo, utakuta kwamba katika jamii ni lazima kuwe na ushirikiano ili tuweze kufanikisha masuala yetu. Tunaambiwa kwamba kidole kimoja kifanye nini?
Akivunji chawa
Hakivunji chawa. Jifya na jifya ndipo moto wake.
waka
Moja peke yake haliwezi kuwaka. Kuna swala la tamaa tunaliona katika Tazamana na Mauti.
na
Esther aliyetaka tu, msichana aliyetaka tu afike Ulaya akaishi maisha mazuri, na tunaona kwamba anakutana na mauti yake pale kwa sababu ya tamaa yake.
tamaa.
Na maovu ya kijamii, wasichana wanaopata watoto nje ya ndoa kisha wanawatupa, mzizi na matawi. Tunaona jambo lilotokea katika hadithi ile. Dhulma nafikiri nishalizungumzia. Kwa hivyo kwa ufupi, yale ndio mambo ambayo yameangaziwa katika hadithi zile zote.
Bila shaka tumempatia mtazamaji muktasari wa hadithi fupi kwa jumla, Damu Nyeusi, lakini kwa sababu ya wakati tutaweza kupitia angalau ili mwanafunzi uelewe vizuri hadithi moja moja moja, alafu baadaye tutamaliza. Tutaanzia na Mke Wangu. Tupatie ploti, mbinu, maudhui na wahusika. Karibu.
Hadithi Mke Wangu. Kuna msimulizi ambaye anatafutiwa mke na wazazi wake. Japo kuna ule ukale wa kutafutiwa mke, lakini tunaona kwamba naye pia kidogo anahusika, kwa sababu kuna ule ambaye anasema huyu hanifai, huyu ananifaa. Tunaona kwamba anamkataa msichana ambaye ana kisomo, anamtaka msichana ambaye ametoka sehemu za mashambani. Lakini tunakuta kwamba yule msichana ambaye anatoka mashambani anainukia, kwa sababu wanasema kwamba wale ambao wamesoma wanasema kwamba ni wajuaji wanavyosema. Na lile ambalo linaonekana pale ni kwamba hamtaki msichana ambaye ni wa kiwango chake sana, anataka yule ambaye bado anaweza kumkandamiza. Swala la kuwakandamiza wanawake kidogo linajitokeza pale. Hamtaki yule ambaye huenda akamwambia kwamba hili si sawa, hili si sawa. Lakini tunaona ni kinaya, kwa sababu yule aliyemleta kutoka mashambani ndiye anainukia kumwambia kwamba yeye ni mtu bure kabisa, kwa sababu baada ya kuletewa mke kutoka mashambani ambaye yeye mwenyewe akimwita mshamba, mwanamke ambaye akinunuliwa viatu havai, anasema kwamba hawezi kuvaa viatu ambavyo vimetengenezwa kwa ngozi ya mnyama ambaye tayari amekufa. Hawezi kutumia mswaki, akisema kwamba ni manyoya imetengenezwa, brush ile imetengenezwa kwa manyoya ya nguruwe aliyekufa. Dawa ya meno hatumii, anatumia vitu vyake vya kiasili. Lakini tunamuona kwamba anamdharau yule mumewe aliye na kisomo, anamuona kwamba si kitu, si chochote, kwa sababu japo mumewe ana kile kisomo chake na wanajiweza pia kifedha, bado wanaishi kwa wazazi wake. Swala linalojitokeza pale ni swala la ajira, kwamba kazi ni kazi. Tunaona kwamba anamthamini zaidi muuza madafu ambaye ni mtu wa kiwango cha chini sana, kwamba ni mwanamume ambaye anajitafutia na sio wa kukaa kulishwa na wazazi wake. Kwa hivyo wahusika wawili ambao wameangaziwa sana pale ni msimulizi na mke wake. Maswala yaliyozungumziwa, maudhui, tuna ndoa na mapenzi. Na hili liwe funzo kwa wazazi kwamba swala la ndoa na mapenzi wanaweza wakawaelekeza watoto wao, lakini haswa